Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu. Ni matumaini yangu kwamba siku yako ya Jumanne imekuendea sawa, nami na karibu nikupashe taarifa zile ambazo tumekuandalia jioni hii ya leo, lakini mwanzo ni yaliyomo. Kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi amkashifu gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kutokana na matamshi yake siku ya Jumapili.
This sense of entitlement that is being exhibited through the reckless remarks by Governor Mutahi Kahiga must now come to an end.
Na mzozo wa uongozi waibuka katika bunge la kaunti ya Makueni, baadhi ya viongozi wa chama cha Wiper wakibanduliwa.
Our party, Wiper, met in the morning and decided, made a resolution to change the party leadership. I was elected as the majority leader of Wiper Party in Makueni County Assembly.
Viongozi wa kaunti ya Mombasa watishia kuanza kampeni ya siku 10 kuhamasisha kuhusu madhara ya muguka.
In its commitment to combating the abuse of
Has been completed and the plane has been found.
Mimi nafahamika kama Zablon Macharia na nitakuwa naye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili. Nasema karibu. Niruhusu nianze na haya. Rais William Ruto amezungumza na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta asubuhi ya leo kuhusu malalamishi yake ya ukosefu wa hela za kufanikisha utendakazi wa afisi yake na kumlazimu kutumia hela zake kuendesha shughuli za afisi ile. Kulingana na msemaji wa ikulu ya Rais Hussein Mohamed, Rais Ruto ameunda kamati itakayoongozwa na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei ili kutatua sintofahamu iliyoko hususan eneo la afisi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ndio taarifa ile ambayo imeweza kujitokeza jioni hii leo. Kwingineko ni kwamba kiongozi wa chache bungeni Opiyo Wandayi amemkashifu gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kutokana na malalamishi yake na matamshi aliyotoa siku ya Jumapili kuhusu miradi ya maendeleo ambayo maeneo mengine yanayapata. Wandayi akisema kila eneo linapaswa kupokea maendeleo hata kama hawakuunga mkono utawala wa uongozi uliopo. Ameongeza kuwa katu hawatakubali kuunga mkono mswada wa fedha iwapo ushuru unaokisiwa utawakandamiza Wakenya hautatolewa.
This sense of entitlement that is being exhibited through the reckless remarks by Governor Mutahi Kahiga must now come to an end. The government of the Republic of Kenya cannot be a property of only those who voted for it. Because every Kenyan, regardless of where they voted, pays taxes. But you cannot ridicule other Kenyan communities on account of how they voted in the last elections. So that Governor of Nyeri must be called to order. Don't use the civil war in UDA. Don't use that civil war or that battle that is going on in UDA to start creating animosity in the country. There are so many Kenyans who are not bothered with what is happening in UDA, including these people of Siaya. If they come back to parliament next week, that they have listened to the cries of Kenyans, and they have also listened to the demands of Raila Amolo Odinga, and they have therefore removed those punitive taxes in the finance bill, we shall talk. But if they come back With these punitive tax recommendations still intact in that finance bill, we shall say a resounding no.
Makamu wa Rais wa Malawi Klaus Chilima amefariki pamoja na watu wengine 9 wa Malawi baada ya ndege walimokuwa kuanguka katika msitu wa Chikangawa. Akithibitisha kisa hicho, Rais wa Malawi Lazarus Chakwera amebaini kuwa ndege ile ilipatikana ikiwa imeharibika kabisa na hamna aliyeokolewa. Chakwera akisema mara kwa mara ametumia ndege ile katika shughuli za kikazi, japo licha haya yote, jambo la kusikitisha ni kuwa imewaangamiza watu 9 akiwemo makamu wake wa rais. Baada ya ripoti kuibuka kuhusu kutoweka kwa ndege alimokuwa akisafiria makamu wa rais wa Malawi Klaus Chilima, hatimaye rais wa Malawi Lazarus Chakwera ametangaza kuwa ndege hiyo imepatikana.
The Malawi Defense Force commander has informed me that the search and rescue operation I ordered to find the missing plane that carried our vice president and 9 others has been completed and the plane has been found.
Hata baada ya kupatikana, ndege ile imewaangamiza watu 9 waliokuwa wameandamana na makamu wa rais Klaus Chilima.
The search and rescue team has found the aircraft near a hill in the Chikangawa forest, and they have found it completely destroyed with no survivors, as all passengers on board were killed on impact.
Kwa masikitiko mengi, Rais Chakwera amebaini kuwa ndege ile ya kijeshi amekuwa akitumia mara kwa mara. Ndege ile ilikuwa inarejea katika mji mkuu wa taifa hilo wa Lilongwe, ila ikapatikana katika msitu wa Chikangawa ikiwa imeharibika kabisa.
And yet, despite the track record of the aircraft and the experience of the crew, something terrible went wrong with that aircraft on its flight back to Lilongwe, sending it crashing down and killing everyone on board and leaving us all devastated.
Rais Chakwera amesifia hayati makamu wa rais Chilima akisema alikuwa mzalendo kwa taifa la Malawi. Chilima amekuwa makamu wa rais wa Chakwera kwa muda wa miaka 4.
Dr. Saulos Klaus Chilima was a good man, a devoted father and husband, a patriotic citizen who served his country with distinction, and a formidable vice president. I consider it one of the greatest honors of my life to have had him as my deputy and counselor for the past 4 years.
Maandalizi ya mazishi bado yanaendelea.
I'm profoundly sorry to all of you for this terrible loss. And I pray to God to comfort us all and to bind up our wounds as we mourn together as one nation under one flag.
Mama wa Taifa Bi Rachel Ruto amezindua teknolojia ya kutumia ndege isiyo na rubani itakayotumika kukusanya sampuli za wagonjwa kwa uangalizi zaidi katika hospitali ya kaunti ndogo ya Huruma, kaunti ya Uasin Gishu. Lengo kuu likiwa ni kuwafikia wakazi wengi wa maeneo ya mashinani na hasa wanaosafiri mbali kupata huduma za matibabu na pia vipimo katika maabara yaliyo bora zaidi.
Ni mikakati na juhudi za serikali ya Kenya Kwanza kutimiza walioahidi, hasa kuboresha sekta ya afya nchini. Kadri miaka inavyosonga, mifumo tofauti ya kidijitali ikiendelea kuibuka. Leo hii mama wa taifa Bi Rachel Ruto akizindua mfumo wa kiteknolojia wa ndege isiyokuwa na rubani itakayosaidia kukusanya sampuli katika hospitali zote za kaunti ya Uasin Gishu kwa ajili ya uangalizi zaidi katika hospitali ya kaunti ndogo ya Huruma.
The county will be using drone technology to collect medical samples from 117 public health facilities in the county for analysis at a central facility and relay the results back to the health centers Electronically by leveraging technology to ensure there is proper diagnosis before treatment.
Mfumo huu unanuia kuwasaidia wananchi wa kaunti hiyo hasa walio maeneo ya mashinani kutosafiri kwa muda mrefu kupeleka sampuli zao katika hospitali kubwa na pia kukata gharama ya usafiri.
The partnership will further improve healthcare access by patients, especially those in
Our party, Wiper, met in the morning and decided, made a resolution to change the party leadership. I was elected as the majority leader of Wiper Party in Makueni County Assembly. Bishop Muthoka, Honorable from Ilima, was elected as the deputy majority leader for the Wiper Party. Honorable Joyce Mwende was elected as the party whip for Wiper, which is the majority party, and Honorable Benedict Maneno was elected as the deputy party, sorry, deputy whip of the party.
So it is a decision of our people, it is the decision of our members that we are going to have a new team, and this is a new team that can take us to the other level. So we are done and we are okay.
Wamefanya hiyo uchaguzi. Sisi hatujapata na hakuna mmoja hapa ambaye amepata hiyo notice. Hiyo namba moja. Namba mbili, hata kama katika wale ambao tumeambiwa wamefanya signature, kuna wengine ambao wamekataa, wamesema kwamba hiyo ni forgery. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia media na watu wa Makueni kwamba chama kiko imara.
Naam, samahani kwa mchanganyiko huo. Taarifa ile ambayo imeweza kutoka hewani, kitangulizi chake iko hivi. Chama cha Wiper kilicho na idadi kubwa ya wawakilishi kwenye bunge la Makueni sasa kinakumbwa na mgogoro wa uongozi. Hii ni baada ya baadhi ya wawakilishi wadi kujitokeza na kuwachagua viongozi wengine wa bunge akiwemo kiongozi wa wengi na naibu wake na kuondoa waliokuwepo kwa madai ya matumizi mabaya ya afisi. Waliobanduliwa kwa upande wao wamepuuzilia mbali mabadiliko hayo wakisema yanakwenda kinyume na katiba. Ndio taarifa ile ambayo imeweza kutoka hewani. Kwingineko ni kwamba serikali imetakiwa kuhakikisha kuwa kila Mkenya anapata haki hususan kwenye idara ya mahakama nchini. Haya ni kulingana na watetezi wa haki za kibinadamu kutoka eneo la Mashariki ambao wamekongamana mjini Machakos kwa warsha ya siku mbili. Kulingana na watetezi hao, imekuwa vigumu kwao kuendeleza shughuli zao kutokana na vitisho vya mara kwa mara kutoka kwa serikali na idara ya mahakama.
Because if now
Of Machakos ama Kitui ama
We are happy that there is quite some objectivity within the judicial system, that people can have faith in going to the court. But we still also have some challenges where some of the judicial officers are making it difficult for, are becoming inaccessible, making it difficult for people to get their justice there.
Kusema kweli, kama umepewa kazi, tekeleza kazi yako ipasavyo. Mambo ya favoritism hiyo sisi hatutambui. Tunajua kila mtu ni mtu na kila mtu anafaa kupata nafasi ya kuhudumiwa ipasavyo. Our constitution is very clear on fair administrative action.
So how best can the judiciary work with us to ensure that we're in the Court Users Committee? Because we don't only just speak for people, but also speak for ourselves and our community. We have had also cases of human rights defenders like ourselves and myself being threatened because of the work we do. And recently we have seen it also through the floods that also we have seen in the country, and also the forceful eviction that we have seen in the country, and specifically also here in Machakos County, that when the floods came, we were expecting the county government to respond in terms of disaster management, which we have not seen.
Dakika ni 15 baada ya saa 2. Niruhusu niweze kuzama nikiibuka na kupasha mengine.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe Ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoini SACCO na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili. Maafisa wa shirika la Katiba Institute wanawataka viongozi wa kisiasa nchini kujiepusha na mjadala kuhusu ugavi wa mapato wa taifa na badala yake kubuni sheria za ugavi wa rasilimali. Maafisa wakizungumza katika kaunti ya Bungoma wanasema mazungumzo hayo yanaweza kuzua hali ya kutoelewana miongoni mwa wakazi wa maeneo mbalimbali nchini. Mazungumzo kuhusu ugavi wa mapato kulingana na idadi ya watu iliibuliwa na baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wakiongozwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua, ila sasa umepokea upinzani mkali kutoka kwa baadhi ya Wakenya.
Huku suala la ugavi wa mapato ya serikali ukiendelea kutokota hasa kati ya viongozi wa kisiasa, maafisa wa shirika la Katiba Institute wanawataka viongozi mbalimbali kujiepusha na mazungumzo yanayoweza kuleta uhasama miongoni mwa Wakenya.
We had the Commission on Revenue Allocation.
Wakiongozwa na afisa mkuu wa shirika hilo Henry Paul, wanasema suala la ugavi wa rasilimali na mapato ya taifa sharti ufanywe kuambatana na katiba.
As much as it's a political conversation, it's important to look at what the Constitution says about revenue sharing. There is a very clear mechanism that the Constitution sets out for revenue sharing, both vertically between the national government and the county governments, which you can find under, there's a criteria under Article 203. But you can also find a very clear procedure on coming up with the basis for sharing revenue across counties.
Kauli hiyo imeungwa mkono na maafisa wengine wa shirika hilo ambao wanawataka wanasiasa kuwasilisha mswada bungeni utakaobuni mfumo bora wa ugavi wa rasilimali badala ya kuendeleza siasa zitakazoleta migawanyiko nchini.
Wanasiasa wasikadanganye wananchi ya kwamba wanawaongelea ile kitu ambacho kinachowezekana sahihi, lakini wakaweze kutengeneza mswada, wakaweze kupeleka katika bunge ambalo ni National Parliament, wakaweze kutengeneza mswada, wakaweze kupeleka katika Senate ili wakaweze kujadili. Wanapojadili ikawa ni ya kwamba imewekwa ya kwamba ni sheria, hivyo hivyo najua ya kwamba itaweza kugeuzwa.
Wakizungumza baada ya kutoa hamasa kwa umma katika mashirika ya kijamii mjini Bungoma, wamesema kuwa wakazi wengi wanakabiliwa na changamoto ya kupata habari kutoka kwa vitengo vyote vya serikali.
Sheria inawapea jukumu serikali kupatiana habari bila hata kuulizwa. Umuhimu wa kuelimisha watu kuhusu kupataji wa habari ni kwamba habari inasaidia pakubwa sana kuhakikisha kwamba serikali inaajibika kwa wananchi.
Triza Mwende, Undugu TV.
Wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Kilifi wameweza kusitisha shughuli za bunge la kaunti hiyo kwa muda usiojulikana kufuatia kukamatwa kwa mwenzao wa wadi ya Shimo la Tewa Haron Tete. Haron Tete alikamatwa kufuatia kifo cha mtu mmoja mwezi Machi aliyekufa katika vurugu zilizoshuhudiwa wakati wa kutawaliwa kwa ardhi ya makavazi ya kitaifa inayodaiwa kunyakuliwa na mwekezaji wa kibinafsi.
Wakilishi wadi katika bunge ya kaunti ya Kilifi wamesitisha shughuli za bunge hilo kwa muda usiojulikana ili kuandamana kufuatia kukamatwa kwa mwenzao wadi ya Shimo la Tewa Aaron Tete. Wakizungumza wakati wa maandamano hayo, wakilishi wadi hao wamesema kama hawatarejea bungeni hadi pale Aaron Tete ataachiliwa huru.
Tufanya tufunge hili bunge ni kuruhusu waheshimiwa na leadership yote ya Kilifi County kushughulikia jambo lile, tuhakikishe kwamba mwenzetu Mheshimiwa Aaron Tete ameachiliwa korokoroni. Hii bunge tumelifunga indefinite mpaka tuone mwenzetu haki zake zimewekwa sawasawa na ameachiliwa kutoka korokoroni, kwa sababu we feel watu wa Shimo la Tewa hawako represented bungeni. At the moment 34 wards ziko presented, lakini the 35th ward ambayo ni Shimo la Tewa haiko presented.
Mwakilishi wadi huyo alikamatwa kufuatia kifo cha jamaa mmoja mwezi Machi aliyefariki katika hali tatanishi, ambapo inadaiwa aliongoza maafisa wa kaunti ya Kilifi kuchukua ardhi inayomilikiwa na mamlaka ya makavazi ya kitaifa ambayo inadaiwa kunyakuliwa na mwekezaji wa kibinafsi eneo hilo.
Ikiwa hii shamba ilienda miaka 2 iliyopita, historia ambayo iko hapa ni ya 1935 na ilikabidhiwa serikali miaka hiyo hata kabla Kenya haijapata uhuru. Kwa hivyo waliopata title deed miaka 2 iliyopita, mimi nasema serikali na yeye watapambana. Tukaja tukawa interviewed na CIDs, tukaulizwa kuhusiana na hii kitu, tukaeleza yale ambayo tunayajua kama wakazi wa Mtwapa, na tukajaribu kupekua sana. Ikafikia mahali ya kwamba museum lazima ije state clearly hii mali ni ya mtu binafsi ama ni mali ya serikali.
Mwekezaji huyo Salim Awad akisema alipata umiliki wa ardhi hiyo miaka 2 iliyopita, huku akilaumu serikali ya kaunti ya Kilifi pamoja na Aaron Tete kwa kile alichodai ni kutaka kunyakua ardhi yake.
Wakati na nimenunua hiyo shamba, Tete ameleta wahuni pamoja na Kenchonga kusimamisha kujenga ukuta. Walivunja ukuta mara ya kwanza na wakasimamisha ukuta mara ya pili. Nikaripoti hiyo kesi police station. Wakaitwa, wakaulizwa wa declare interest. Waseme plot ni yao ama ni ya mtu, wanatetea mtu. Hawasemi.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro ameonya wote wanaopania kunyakua ardhi ya umma, akisema atatumia sheria zifaazo ili kulinda mali ya serikali dhidi ya wawekezaji walafi.
Na shamba za serikali nyingi mnajua hazina hati miliki. Sasa hii ndio serikali inatengeza hati miliki. Hayamaanishi shamba ambayo ni ya umma kwa sababu ilikuwa haina hati miliki, lakini katika ramani inaonyesha ni shamba ya umma, kwamba wewe mtu binafsi unaweza kwenda kuichukua kwa sababu uko na pesa. Na ndio maana nimesema kama governor wa hii county kwamba kwanza watu wasijihusishe, uwe polisi uwe nani, usijihusishe na maneno ya mashamba.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Serikali ya kaunti ya Kirinyaga imezindua mpango maalum wa ukarabati wa barabara unaolenga kurejesha miundombinu iliyoharibiwa na mafuriko ya hivi karibuni. Gavana wa kaunti hiyo Anne Waiguru akiwahakikishia kutenga rasilimali kwa manufaa ya mpango huo, jambo ambalo limeleta furaha na matumaini kwa wakazi wa kaunti ya Kirinyaga.
Baada ya mvua kubwa iliyoshuhudiwa maeneo tofauti na kusababisha uharibifu wa mali na miundo msingi nchini, sasa serikali ya kaunti ya Kirinyaga imeanzisha zoezi la ukarabati barabara ili kuimarisha miundombinu iliyoharibiwa na mafuriko. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru akiahidi kuwa utawala wake utatenga fedha kwa ajili ya zoezi hilo ili kurejesha hadhi ya miundo msingi za kaunti hiyo.
And we will work with our team to make sure that the roads that have been damaged by the recent floods are quickly rehabilitated so that our people are not inconvenienced. We are working together with the County Assembly to reorganize and see that adequate resources are put in place.
Naibu Spika wa kaunti hiyo ambaye pia ndiye mwakilishi wadi Jinaro Njamumo akibainisha kuwa barabara katika eneo hilo zimekuwa hazipitiki kutokana na mafuriko na kuwa zinahitaji ukarabati wa haraka ili kuruhusu shughuli za uchukuzi, hasa usafirishaji wa mazao kuelekea sokoni.
Na tutaendelea tu kufanya grading sehemu zingine ambazo zilikuwa zimeharibiwa sana. Na kusema kweli, mahali tulipo hapa tunaita Muthigi, hii hakuna grading, hakuna barabara haijatengenezwa kutoka ile wakati tunajua, hata kutoka independence hii barabara haijatengenezwa.
Wakaazi wa eneo hilo wakionyesha kuridhishwa kwao na mpango huo, wakisema kuwa ukarabati huo utasaidia kurahisisha usafiri wa watu na bidhaa.
Wakati wao wa maternity wanachukua wakienda main road wanachukua na wheelbarrow ama ng'ombe zile zinafanya kazi hapa. So this time wakati huu tunashukuru Mungu sababu ya vile mmetutendea.
Wakati mvua saa hii imenyesha ikakuja ikambomoa hii barabara yote, watoto wengine hata wamama hawashughuliki vizuri, kwa sababu mwanzo wanaanza asubuhi kubeba watoto mpaka wapeleke mpaka huko kwa shule. Kuna maziwa zaidi ya lita 200 hapa tunatoanga kila siku. Tuko na kilimo cha mchele, kuko na kilimo ya mahindi, niko na agriculture ile tunaita kilimo ya agriculture. Lakini sasa kutoka hapa kwenda huko tunatumiaga mpaka mambega. Unachukua vitu zako hapa unapeleka mpaka huko juu. Kuzaliwa kwangu niko na zaidi ya miaka 40. Sijawahi ona grinder hapa. Hii barabara unaona vile unaona ni sisi tunachimbanga na mikono. Tunatoka mmoja kwa mmoja, wa mama kwa wazee, tunashikana mikono tunachimba hii barabara. So kwa saa hii tunafurahia na tunashukuru sana.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Na mnafunga kazi na haya ambapo mahakama mpya ya sheria itaanza kujengwa katika mji wa Ugunja, kaunti ya Siaya kama njia mojawapo ya juhudi za idara ya mahakama kurahisisha upatikanaji wa haki. Kulingana na jaji mkuu wa mahakama kuu ya Siaya Daniel Ogembo, tayari amepewa idhini ya kuanzisha kwa mahakama hiyo katika eneo la Ugunja. Mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi akipongeza hatua ya mahakama kuu kuongeza kuwa itawaondolea wapiga kura matumizi ya fedha katika usafiri kutafuta haki.
The judiciary's program on sustaining development through judiciary, whatever, access to justice, STAJ. This is one of the main agenda of the Chief Justice, to spread out judicial services to everybody, every corner of this country. So I think this is a great success for Siaya County. We have hit 100%. Perhaps we could be the first county in this country to hit that mark of every sub-county having a court of its own. For the judiciary, we are also going to follow it up in our next budget, our next work plan. You know, we do it through budgeting process. And now that it's coming, when we are through with this year's process, we can only factor it in the next budget. So next time when we are doing budget for Siaya High Court, we will be factoring Ugunja Law Courts as a development vote that needs to be funded.
We are going through the requisite approvals, and we should be able to be up and running in terms of the commencement of this project, yes, in a short while. We look forward to continue working closely with the judiciary throughout this process and until finally this court can start functioning.
For me, it's just to say thank you to the Honorable MP for granting us this land, because now the way the judiciary is working is that we need to do stakeholder engagements. We only give to the people what the people want, and that is why we are engaging even at these initial stages.
Naam, dakika ni 29 baada ya saa 2, hapo ndio nafungia kazi, lakini ruhusu niweze kuangazia jumbe zako zile ambazo umeweza kulunga nami. Naanza na huyu anaitwa Musa kutoka upande wa Kitale, anatazama pamoja na watoto wake. Asante kwa kutazama. Mwingine kutoka upande wa Elgeyo Marakwet anatazama, anaitwa Ben Kimatet, anatazama kutoka hoteli moja eneo hilo. Mwingine nani huyu Adams Wanjala anatazama kutoka upande wa Kamwange, anasema kwamba rais mstaafu anapaswa kuheshimiwa, sio kumdhalilisha. Undugu matukio kabisa, serikali mlipe hela zake rais mstaafu. Huyu ni nani? Anaitwa Karanga the South Kinango. Huyu ni Paul Mukuri. Asante Mukuri kwa kutazama. Bajeti inafaa kuzingatia hali ya maisha ya mwananchi. Mimi ni Saratis Makoha. Mwingine anaitwa nani? Musa Siningi kutoka upande wa Narok anasema poleni watu wa Malawi. James Powon Moshi kutoka upande wa Kapenguria Pokot, hongera kwa runinga Undugu kwa matangazo yenu kemkem. Mwingine hapa anaitwa Onye kutoka upande wa Nanyeni anatazama ushuru ni lazima na kaunti watoe kulingana na sheria, sio Kulalamika kila wakati. Asante. Tunakutazama kutoka upande wa Kajiado Masaini. Asante kwa kutazama. Nani huyu? Anaitwa David MP Orienei. Asante Bingwa. Hapo ndio inafungia kazi. Imekatika dakika 31 baada ya saa 2. Nimekuwa wako Zablon Macharia, nasema tupatane tena siku ya Ijumaa, Maulana akiridhia. Kwa heri na kuwa na usiku mwanana.